Sifa. Karibuni wote katika ibada hii, ibada ya siku ya Bwana ya kwanza baada ya Pasaka. Na tuianze ibada hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amini. Mezani pa Bwana tunatanguliwa na Zaburi ya 81, Zaburi ya 81 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Zaburi ya 81 mstari wa kwanza mpaka mstari. Nyimbo za furaha, mshangilieni Mungu wa Yakobo.
Pazeni zaburi, pigeni matari, kinubi chenye sauti.
Pigeni panda mwandamo wa mwezi, wakati wa mbalamwezi, sikukuu yetu.
Maana si sheria kwa Israeli na hukumu ya Mungu kwa Yakobo.
Aliamuru iwe ushuhuda katika Yusufu alipoondoka juu ya nchi ya Misri. Maneno yake nisiyemjua naliyasikia.
Nilitenga bega lake na mkono, mikono yake imeachana na kitabu.
Katika shida uliniita, nikakuokoa. Nalikuitikia katika sitara ya radi, nalikujaribu penye maji ya Meriba.
Enyi watu wangu, sikieni nami nitawaonya. Ewe Waisraeli, kama ukitaka kusikiliza.
Usiwe na mungu mgeni ndani yako, wala. Mstari wa 10 tusome pamoja. Mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri. Fumbua sana kinywa chako, nami nitakijaza. Sote tumsifu Mungu, tuimbe wimbo namba 406. Wimbo namba 406.
Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Tuombe. Uliyemfufua mwanao kutoka kwa wafu, utujalie kwa rehema yako sisi tuliozaliwa mara ya pili kuenenda katika maisha mapya kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amini. Maisha Praise, tunapotaka kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu. Karibuni.
Wa kwanza na wa mwisho Emmanuel. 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 Wa kwanza na wa mwisho Emmanuel.
Yesu amefufuka wapendwa. Amina. Naomba tusimame tukapate kusikia neno la Mungu. Neno la Mungu katika siku ya leo tunapewa kutoka katika waraka wa kwanza wa Yohana
Yule mwanamke aliyekuwa na pepo saba, aliyemtoa pepo saba. Lakini pia akawatokea wale wanafunzi wawili wakiwa njiani kwenda Emau. Unaposoma katika Marko 16, 12, 14, lakini pia katika neno la Waraka tunaposoma Yohana 20:19, 21, akawatokea pia wanafunzi wake walipokuwa wamejifungia kwa hofu, kuonyesha kwamba hawa pia walikuwa na mashaka kwamba kama Yesu amekufa, hawakuwa na uhakika wa yale ambayo yalitabiriwa. Kwa hiyo Yesu akafanya haraka ya kuwatokea hata wale Kleopa na rafiki yake. Kwa bahati walikuwa wanajadili kwa habari ya kufa kwake, jinsi alivyoteswa na nini. Ndugu zangu wapendwa, wanafunzi vivyo hivyo. Yesu akawatokea wawili, lakini Yesu akawatokea wale 12. Na alipowatokea wale 12, tukasikia kwamba walipata furaha kubwa, maana yeye aliwatangazia amani. Sasa swali ni kwako, sisi tumesalimiana sana, tumetangaziwa sana, Yesu amefufuka na tumeitika. Je, tumeitika katika roho na kweli kwamba kweli amefufuka naye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, au bado tuna mashaka? Ndio maana leo tunapewa neno hili, Yesu Kristo ajifunua kwetu. Yesu anatutaka tumuone yeye leo. Tumekwisha sikia, tumekwisha muona hata pale alipofufuka. Maana kama ulimuona alipofufuka, amepata nafasi ya kukaa ndani yako. Lakini kama hujamuona, bado una Mungu mgeni. Tumesikia katika Zaburi, hata hii ilikuwa inazungumza kwa habari hiyo kwamba tumwabudu Yesu peke yake, tumwabudu Mungu peke yake. Anasema kwamba usiwe na Mungu mgeni ndani yako, wala usimwabudu Mungu mwingine. Zaburi ya 81 mstari wa 9. Jamani, ndilo tulilosoma. Kwa hiyo inawezekana ukafurahia kufika kwa Bwana wetu Yesu Kristo katika hali ya nje tu, lakini akawa bado hajapata nafasi katika moyo wako na katika maisha yako, bado una mashaka, na Yesu anataka kuondoa mashaka hayo leo, na anakutangazia amani na kwamba yeye yuko hai na anaishi, na hili ni tumaini letu. Haleluya! Ndugu zangu wapendwa, tunapozungumza kwa habari hii ya Yesu, tafakari wewe mwenyewe, tathmini wewe mwenyewe moyo wako na maisha yako. Maana kama Yesu hajapata nafasi ndani yako, bado huenendi katika kusudi lako. Kujifunua maana yake ni kuonekana, kuwa wazi wazi. Watu wengine wakasema live, yaani kuna mambo mengine tunaangalia, wakati mwingine inaandikwa kabisa live, yaani kwamba ni kitu ambacho kinaonekana. Kwa habari ya kuonekana kwa Yesu, hatuwezi kumuona kwa macho haya ya nyama, lakini Yesu tunamuona katika macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya rohoni ndio yanayoweza kumuona Yesu. Maana yake tusione mtu wala kitu chochote katika maisha yetu ya wokovu. Kuna watu wengine katika makanisa wanamuona mtu badala ya kumuona Yesu. Leo Yesu amefufuka, anataka tumuone yeye peke yake, tumuone yeye peke yake, wala tusimuone mtu ndani yetu. Tena huyo tumuone katika roho, maana yeye ni roho, kama tunavyosoma katika Yohana 4:24. Mungu ni roho, nao waabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Na ndio maana akasema hatuwezi kumuona katika hali ya nje hata siku moja. Na katika waraka wa kwanza Yohana, neno ambalo sasa tumepewa kwa ajili ya mahubiri, neno hili linaanza kwa utulivu, kwa tahadhari kubwa sana. Maana anasema kwamba wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Wapenzi, Mshike Yesu peke yake na umuishie yeye peke yake. Tena tunaamini kwamba tusiamini kila roho, amini tu katika neno la Mungu. Tatizo ni kwamba sisi Wakristo wakati mwingine hatusomi neno la Mungu wala hatulijui neno. Kwa hiyo unapokutana na mtu, nabii yoyote anapokuambia chochote, wewe unakubaliana naye, kwa sababu neno la Mungu sio sehemu ya maisha yako, maombi sio sehemu ya maisha yako, lakini hivi vyote vikiwa sehemu ya maisha yako, ndugu zangu wapendwa, hakuna kuyumba. Katika Wakolosai 3:16 anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni. Kila siku tunatangaziwa ratiba kwa ajili ya vipindi vya neno la Mungu, vipindi vya fellowship. Ndugu zangu wapendwa, katika vipindi hivi ndipo ambapo tunaweza kufundishana, kuonyana, kuelekezana, kuuliza maswali. Lakini mbona hatuonekani wakati mwingine? Tukitoka ndio tumetoka. Je, una Mungu mgeni ndani yako au Yesu Kristo amepata nafasi ya kwanza katika moyo wako? Mimi ninakushukuru wewe kwamba Yesu Kristo amepata nafasi ya kwanza katika moyo wako, na ndio maana uko mahali hapa na Jumapili ya kwanza unaanza kusikia kwamba Yesu Kristo anajifunua kwangu, anajifunua kwako pia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado kuna jambo la ziada. Mimi hapa si mwenyeji sana, ni mgeni tena. Lakini si yule mgeni anayesema katika Zaburi ya 81 katika mstari wa 9. Maana huyu mgeni anayesema pale ni yule ambaye anakuwa mgeni kwangu, anakuwa mgeni kwako, anakuwa mgeni kwa mwingine. Maana huyo ni mtu ambaye anapita. Jamani, tunaona wageni. Wakati mwingine mgeni anakuja hapo kwa mchungaji, anapita, anaingia pia kwa mchungaji. Baadaye wanaulizana kwamba hivi huyu aliyekuja hapa ni nani? Kwa sababu ni mgeni, si ndivyo jamani? Sasa mimi hapa si mgeni wa jinsi hii. Na sisi tusio wageni kama hao ambao wanasema katika Zaburi ya 81, maana tunaambiwa kwamba tusio wageni, wala mgeni asikae ndani yetu. Maana mgeni ni roho chafu, ni dhambi, ni mahangaiko, ni roho isiyomuona Yesu. Ndugu zangu wapendwa, watu wanaofuata upepo wa manabii wa uongo, wa manabii wa udanganyifu, mimi nimeona katika sehemu nyingine, sijaona hapa wala sijui kwamba kuna watu wanaofuata upepo wa manabii wadanganyifu. Maana kuna manabii wadanganyifu katika Yeremia 6:13 mpaka 14, hata Mungu amewaona. Anasema kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu. Sio ni mwaminifu, ni mtamanifu. Ni neno la Mungu, sio la kwangu, kwamba kuna manabii watamanifu, na tangu nabii hata kuhani, kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Mimi sidhani kwamba kuna mtu ambaye hajaona manabii na makuhani